Tena nimefurahi kuwa hapa kama nilivyosema asubuhi, na kwanza ningependa kujua ni wangapi wanaofanya kozi ya ualimu hapa.
Hatujambo.
Inua mkono kama unafanya kozi ya ualimu, yaani ukimaliza Kiswahili unaenda kufundisha. Inua mkono vizuri tu. Ah, vizuri sana. Na wale wengine wanafanya kozi ipi ya Kiswahili? Sanaa na sayansi ya jamii. Ah, vizuri sana. Najua ni vizuri kulenga hadhira, ndio maana nauliza. Kwa hivyo katika maelezo yangu nitalenga walimu na pia nilenge wale wanaofanya sanaa, lakini mazungumzo yangu hasa ni ya jumla. Unapo tumia lugha, tumia lugha kwa ufasaha. Unapoanza kuzungumza na watu, kitu cha kwanza wangependa kuona unazungumza vipi. Mara moja ukizungumza kwa namna ambayo inawaonesha kuna kitu ambacho si sawa, hawatakusikiliza. Kwa hivyo hapa ningependa kwanza, kwa sababu ya kozi zenu, kusoma ni muhimu, lakini la muhimu zaidi ni mawasiliano, vile ambavyo unawasiliana. Haijalishi unazungumza lugha ipi ya mama, haijalishi unatoka wapi, cha muhimu ni kuwasiliana kwa ufasaha. Kwa mfano, kutokana na athari ya lugha ya mama, utapata katika lugha zetu za mama kuna sauti fulani ambazo hazipo. Wacha nianze na kwa mfano jamii ya Wakalenjin. Kuna sauti fulani ambayo hawana. Kwa hivyo kuathirika kutokana na lugha ya mama inakuwa rahisi. Kwa mfano, sisemi wote, kuna wale wameathirika, hawezi kusema kwa heri. Atakwambiaje? Kama ni Mkalenjin usione nimekulenga, tunazungumza tu kwa jumla na nitataja katika jamii mbalimbali. Atakwambia gwaheri, gwa. Kwa nini? Kwa nini hatumii K, anatumia G? Ni kwa sababu katika lugha ya Kikalenjin K ni nadra. Yaani lugha yao sauti K ni nadra. Kwa hivyo akitaka kukuambia keti, atakwambia vipi?
Geti.
Geti. Unaona? Eh? Na si eti anataka kusema hivyo, ni athari ya lugha ya mama. Marehemu rais ambaye alikuwa rais wa pili nchini Kenya alisema vipi wale ambao walimsikiza akitaka kusema ni matakwa yake Mwenyezi Mungu? Alisema vipi?
Madago.
Na wengine hata hawakusikia hiyo, walisikia kitu cha tofauti tofauti. Yaani ikawa ni kama ametusi watu kwa sababu tu ya matamshi. Alisema matago ya unaona? Sasa mtu anasema ni nini hii? Unaona? Sasa kuwasiliana ni jambo la muhimu sana. Usije ukaonekana labda umetusi mtu ama umeweza kumwambia kitu kibaya ambacho hukutarajia. Na katika sehemu hii ya Chuka hapa tuna tatizo la R na L. R na L. Ukimwambia shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda, atasema vipi?
Shirika.
Badala ya L ataweka R. Shirika ra. Eh? Shirika ra re reli ra Rwanda.
Re. Ra.
Kwa nini? Kwa sababu L ni nadra katika lugha yao ya mama.
Daktari, na swali, mtu afanyeje ili kuepuka dosari za aina hiyo ambazo ni za kimaumbile na kadhalika?
Ndio. Ndio, ni hii ni athari ya lugha ya mama hasa, kwa sababu kila jamii ina hii, na ndio maana ninaanza kwa kusema mawasiliano ni muhimu. Kwa hivyo ukiwa una tatizo hilo, fanya mazoezi pale ambapo una shida, fanya mazoezi ya mazungumzo. Na wakati mwingine watu wanakucheka, wacha wacheke tu, lakini mwishowe wewe utajua lazima urekebishe, kwa sababu ni athari ya lugha ya mama, na kila jamii ina athari yake. Kwa mfano kama ni Waluo wana athari ya SH. Ukimwambia suka, atakwambia aje? Si suka. Unajua kusuka ni kusuka nywele. Atakwambia ni shuke. Na wengi wanasema hivyo, ni shuke.
Nywele si kusuka, si kushuka, ni kusuka. Lakini hao watasema mahali kuna sh wataweka s. Eh? Kwa mfano unataka kumwambia akupatie nini? Soksi. Anaweza kusema shokshi. Kwa sababu mahali kuna s wanaweka sh na mahali hakuna sh wanaweka s. Na ni athari ya lugha ya mama. Na sio tu katika silabi, hata katika
Mfano kutoweka S ni H ni kama shule, sule, sule.
sule.
Ndio mfano wake.
Na unaona hizo ni athari na ziko kila mahali, kila jamii.
Kila jamii.
Nikitaja kila jamii utaona kila jamii ina tatizo lake.
Kule kwetu Luhyaland kuna ile anaendanga anasemanga anakujanga.
Na kuna pia ya p na b.
Kujanga pia.
Kwa mfano ukienda magharibi atakuuliza ni p ya kwenda juu ama ni p ya kwenda chini.
Papa yangu.
Unaona p ya kwenda juu ni b. Yaani anaona huo mkia ambao unaenda juu. Na p ya kwenda chini ni, yaani amekutamkia kitu kimoja lakini yeye anatofautisha na vile unaandika. Kuna moja mkia mrefu unaenda chini na nyingine inaenda, kwa hiyo anakuuliza p ya kwenda juu ama p ya kwenda chini. Na unashangaa sasa amesema p zote. Sasa anamaanisha nini? Unaona? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo hasa unapowasiliana na watu jua haya matatizo, lakini wewe kama Mswahili hufai kuwa na matatizo kama hayo. Ingawa tumezaliwa katika jamii mbalimbali, fanya mazoezi ya matamshi kila siku ili uepukane nayo, kwa sababu watu hawataelewa kuwa kuna athari ya lugha ya mama. Jaribu sana uepukane nayo. Hilo ndio jambo la kwanza. Niko tu kwa matamshi, sijaenda mbali kwa sababu ya kazi zenu ambazo mtafanya, ili wakati unawasiliana na watu unawasiliana vizuri. Kuna wale ambao nafundisha wa Marekani, Korea, London, wao wana shida tofauti. Unajua, unapotamka sauti ya Kiswahili, mdomo lazima ufunguke. A, E, O. Wale shida yao midomo yao haifunguki. Ukimwambia A, E.
Bwana mmoja alitrend sana mpaka niliona katrend sana niliona.
Sasa kuna mmoja ilibidi nilifundishe karibu wiki 3 kuwa ukifanya a mdomo ufunguke. Sasa mara ya kwanza akianza alikuwa hapa oh. Namwambia hiyo si ya Kiswahili. Unaona? Na hii inaitwa fonetiki. Mnafunzwa fonetiki hapa. Fonetiki inasema wakati wa kutamka mdomo uwe vipi. Kwa hivyo nikamwambia lazima kwanza ajue kufungua mdomo ndio ajue Kiswahili. Kwa hivyo alikuwa anafanya oh, namwambia hapana. Ni a. Fungua mdomo. Sasa akicheka mdomo unafunguka, akitamka mdomo ufunguki. Kamwambia vile unavyocheka nataka pia sauti itoke hivyo. Ndio sasa akaanza kuelewa. Kwa hivyo matamshi ni jambo la kimsingi na ni lazima kila msomi wa Kiswahili ajue kuwa hapo ndio tunaanzia. Na ikiwa una rafiki mzuri, si ule ambaye anataka tu kucheka, atakusaidia kurekebisha. Rafiki mzuri, tafuta rafiki mzuri yule ambaye hata ukikosea anakwambia hapana, hapa naomba rekebisha hivi. Na wewe wengine wakikucheka usikasirike, wacha wakucheke tu, lakini unarekebisha kila uchao. Tulipokuwa uzamili, kulikuwa na mwanafunzi wa Luo Nyanza, alikuwa na matatizo mengi sana, lakini yeye alituambia anajua jamii yao ina matatizo katika sehemu hiyo, na sisi kila mtu wa Luo, huyu ni mmoja tu. Ninapotaja hizi kabila sisemi ni wote, ninataja tu kwa sababu ni kazi ambayo imefanyiwa utafiti na tukagundua watu fulani wa sehemu hii wana haya matatizo. Yeye alikuwa na matatizo karibu kwa kila sehemu ya matamshi, lakini alisema hata mkinicheka mnirekebishe, mcheke lakini mnirekebishe. Tulipomaliza miaka 2 chuoni, hayo matatizo yalikuwa yameisha. Kwa hivyo usiseme ati mimi siwezi, unaweza. Kila kitu kinawezekana ikiwa uko tayari kubadilisha. Sawa sawa. Haya, jambo la pili, tunapokuja sasa kwa sehemu ya fonolojia. Kiswahili kina sauti ngapi? Irabu ni ngapi? Haya, konsonanti. Konsonanti.
26.
Ehe, 26. Mwingine?
25.
Hii ni Kazi ya chekechea, kwa hivyo msibahatishe. Hii ni kazi ya chekechea. Mtu asibahatishe. Kama wewe ni msomi wa Kiswahili, haya ni mambo ya kimsingi. Jua irabu, konsonanti na wengine wanaita nusu irabu ama nusu konsonanti au viyeyushi. Haya ni mambo ya kimsingi kwa lugha. Lugha yoyote ile ambayo unafanyia utafiti, la msingi ni kujua sauti. Kwa hivyo wewe umesema ni ngapi? 25. Hapo mnakaribia, lakini vitabu vingi ni 29, kati ya 29 na 31. Na hatutaingia sana hapo, lakini kimsingi Kiswahili kina kati ya konsonanti 29 30 hadi 31. Kuna wengine wanasema Kiswahili kina 31 kwa sababu wanaweka U, W na ya, W na Y wanaziweka kwa konsonanti, na wengine wanaweka W na Y kwa irabu, wanasema ni nusu irabu au nusu konsonanti au viyeyushi. Kwa hivyo jua sauti za lugha ambayo unasomea. Kama ni Kiswahili, jua sauti hizo. Na hizi sauti kuna zile zinakaribiana sana na kuna zile zinatofautiana sana. Kwa mfano unaposema T na D, T na D zinakaribiana. Kwa nini? T ni konsonanti, ni kipasuo, si ndio? Alafu ni T. Nimetumia sehemu gani ya kutamka? T, ufizi. Ehe. Nini kingine ni guna ama si guna? Si guna, si ndio? Ehe. Alafu tunamalizia kwa kusema ni kuna mambo matano huwa tunaangalia, si ndio? Ni konsonanti na sina ya mwisho ni si nazali. Si nazali ni sauti gani? Ile unatamka hewa inatoka kwenye chemba cha pua. Kwa hivyo T na D zinakaribiana kwa nini? Tuangalie D. D ni konsonanti. D, tuko kwa D. Konsonanti, kipasuo, ni guna, kwenye ufizi, si ndio? Na si ng'ong'o. Kwa hivyo tofauti ya T na D ni nini? Moja ni guna na nyingine si gu. Haya mambo mengine yote yanafana. Ndio unaona kwa mfano katika jamii ya Waluhya atakwambia tata yako anakuita, akimaanisha dada. Kwa sababu katika jamii hii T ni nadra, T ni nadra za sauti ambayo yani samahani, D, D, D ni nadra, T ndio amezoea. Kwa mfano katika jamii ninayotoka ya Waluhya tunasema tata, baba. Unaona? Sasa D kwetu ni nadra sana. Kwa hivyo tunapotamka tunajua tu tata. Mambo ya dada kwa lugha yangu D ni nadra sana. Kwa hivyo angalia sauti, samahani, angalia sauti ambazo zinakaribiana. P na B, G na K, V na E. Kwa mfano katika jamii ya hapa DH na TH ina tatizo kwetu. Kwa sababu kwa mfano nikisema Githurai ati wanaandika na TH. Kwangu hiyo katika akili zangu za kawaida ni Githu, Githurai. Lakini kwa Wakikuyu na jamii ya hapa TH ni DH. Na ndio maana walianzisha inaitwaje? Hakiki. Hakiki ni alfabeti ya kifonetiki ya kimataifa. Sababu wakati mwingine vile unavyoandika si vile unavyotamka. Kwa mfano unatamkaje NJE? NJE. Eh? Nje. Si ndio? Ni kama kuna N hapo mbele na hauioni, si ndio? Nje. Haya, unatamkaje NCHI? Nchi. Na wengine wanaharibu wanasema inchi. Hakuna i.
Heri useme n kama kuna n moja hapo mbele. Kwa hivyo katika lugha lazima ujue pia maneno yanatamkwa vipi na sauti zinatamkwa vipi. Hapo ndio msingi. Unapoendelea sasa, jambo la pili ni kujua hizi athari ambazo tunazo zinatokana na nini. Kuna athari ya lugha ya mama, kuna athari ya lugha ya Sheng na kuna athari nyingine ambayo tunakumbana nayo ni lugha ya mama ni ya kwanza hapa nchini Kenya, ya pili ni Sheng, ya tatu ni maumbile. Pia maumbile, kuna sauti fulani zitakushinda tu, fanya mazoezi. Na athari nyingine ni
Kijiografia.
ya jiografia. Kwa mfano hiyo ya kijiografia si ndio ya kijamii? Mahali unakotoka, sehemu unakotoka. Athari nyingine muhimu ni athari za lugha za kigeni. Kuna athari za lugha za kigeni. Kwa mfano unajua Kifaransa, unajua Kichina, hizo lugha pia zinaweza zikakuathiri. Kwa hivyo wakati unawasiliana, jaribu sana kuwasiliana kana kwamba umezaliwa pwani kama Timothy. Umeona Timothy kiongozi wenu?
Daktari, pia kuna athari za hata walimu, matamshi ya walimu.
Wale wametufunza ndio.
Kwa mfano nilifundishwa na mwalimu, ikifika saa 4 alikuwa anatuambia wakati wa kwenda kunywa uji.
Oh. Ni kweli, hata ndio walimu pia wanatuathiri sana. Vile mwalimu wako anatamka, ndio maana nasema tujaribu sana tusije tukawaathiri wengine vibaya.